Bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi mdau wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa. Na mimi niko good. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kutufuatilia. I mean, kwa namna moja au nyingine umekuwa ni mtu mkubwa kwetu ambao unaonyesha support yako kwetu kwa kushare, kulike na kucomment. Hivyo hatuna budi kurudisha shukrani zetu za dhati kwako, lakini nikukaribisha mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako ambayo huwa inakuhabarisha. Sasa nisongee sana bana, kuna story ambayo ni kama wiki sasa imekuwa trending sana kuhusiana na party ambayo Diamond ameiandaa kumfanyia mpenzi wake Tanasha Donna. Watu wakawa wanajiuliza inakuwaje, je, ni wanavalishana pete, je, ni ndoa au ni birthday au ni vipi? Mpaka I mean, hivi karibuni zikaonekana zile clip kwamba kama wanafanya design fulani hivi kama promo kwa ajili ya kutangaza hiyo siku ambayo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Hivi ninavyozungumza zimebaki siku chache tu kuelekea siku ya kilele, na tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni Jumapili jamani, ndio itakuwa tarehe 7 Mlimani City kuna tukio lita happen ambayo inasemekana ni birthday ya Tanasha Donna Oketch. Sasa sielewi mpaka pale kwenye nani, kwenye ile flyer au ile promo ameonekana, I mean, Mama Dangote pamoja na Tanasha ukiwa katika vazi kama sare fulani hivi rangi ya maruni, magauni mazuri mazuri hivi na kuweka pozi moja. Sasa watu wakawa wanasema kwamba hii inakuwaje? Je, na Mama Dangote naye inakuwa na yeye anatimiza na yeye miaka kadhaa au ni vipi? Mbona sasa wameonyesha pozi moja? Lakini vile vile kitu ambacho nataka kuzungumzia hapa ni kwamba bana, kuna vitu ambavyo Tanasha Donna amefungukia sana na amekasirishwa, ikambidi atoe povu kutokana na kwamba watu wanadisi sana age yake, watu wanadisi sana jina lake, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba oh, Tanasha Donna hilo sio jina lako, kwamba ni jina yani kama ka pretend tu kama jina la kisanii au ni vipi. Lakini vile vile wengine wanasema kwamba kama ameprune hivi, yani amepunguza miaka yake, hajazaliwa 95 na mambo mengine kama hayo, na haitwi Tanasha Donna. Sasa ameamua kuthibitisha hilo na kwa kuposti, I mean, kwa kuonyesha pasipoti yake ikiwa na ujumbe ufuatayo: kwa wajinga wote wanaojidai wanajua maisha yangu zaidi yangu na kuhisi nimefeki jina, tarehe ya kuzaliwa na umri. Kwa Kiingereza aliandika, for all the fools who seems to know my life story better than me and who claim I fake my names, birthday and age. Akaendelea kusema kwamba don't like my PP pictures, we can all relate but you can see that my face. Unajua, so iko hivyo, kaonyesha pale passport yake ikiandikwa Tanasha Donna Oketch, description of the Republic, nini Jamhuri ya Kenya na mambo kama hayo, kaonyesha pale Oketch Tanasha Donna Kenya, yani ni Mkenya huyu. Government of Kenya, then tarehe 7 Julai 1995. Ila ni kweli the way ukimwona Tanasha alafu na umri ambao unasemekana anao ni vitu viwili tofauti. 95 jamani, 95 mtoto wa juzi tu, na maana sasa hivi Tanasha anakuwa na 24, I mean it. Na maana sasa hivi ana 24. Ni tofauti ni jinsi unavyomuona katika sura yake na muonekano wake, unaona kama mtu ambaye hivi imeendaenda hivi, kumbe sio hivyo, unaona. So na kuna chatting ambazo zilikuwa zinaendelea pale kwenye conversation. Wanasema low key jealous, lakini akareply akasema lol, people never can get enough of gossip. Aha, akasema as in people are ridiculous. Akaendelea kusema huyo mwingine akasema this whole time people thought your name was something other than Tanasha. Tanasha akajibu akasema imagine people say I fake my name's birthday, my age, yani people be bored fam. Yani ambaye alikuwa anachati kama na famu wake hivi, unajua hivyo yani. Kwa mambo ndivyo yalivyo bana. Sasa jana I mean, familia ya Diamond walivyotangaza sherehe ya birthday ambayo itafanyika tarehe 7 ya mwezi wa 7, ndo jipya kama hilo likaibuka kwamba Tanasha, na baada ya Tanasha kushusha matusi kwa wale wote wanaosema amepunguza miaka, yani Tanasha ameposti umri wake kwa kuonyesha pasipoti yake kwa ujumbe huo hapo kwamba kwa majina, kwa wale wajinga wote wanaodai yani wanajua maisha yake kuliko yeye, kwamba wanahisi amefeki jina, tarehe ya kuzaliwa na umri. Sasa ndo hivyo bana, kapromosha hilo tusi kwa wale wajinga wote ambao wanamdisi. Ila kwa nini watu yaani hawachoki kumdisi Tanasha? Ifike time yani umwache tu mtu aendelee na life yake, kwa sababu utaendelea kumfuatilia hadi lini? Okay, amepunguza miaka, wewe inakuuma nini?
Mpaka sasa hivi ameonyesha passport yake. Unataka aonyeshe na cheti cha kuzaliwa au ni vipi? Unataka wazazi wake waseme siku alomtotoa au inakuwaje? Unajua bana, mambo mengine tumezidi, yani na sisi tumezidi. Unajua unamchokonoa mtu mpaka aongee wakati sio mtu wa kuongea. Ni kama ile nani, ni kama Amina mke wa Alikiba alivyofunguka na kuwatukana watu juu nini, Amini juzi kwa ile post iliyokuwa inaelezeka kwamba yani ametoa povu. Unajua sio mambo ya kuongwa ongwa, sio na alikuwa haongei kabisa, ni kwamba yani alikuwa mkimya mtaratibu, lakini kutokana na kwamba watu wamemchokonoa kutaka aongee, naye akaamua kuongea na mambo mengine kama hayo. Ndio hivyo sasa, mchokonoa Tanasha watu huwa hapendi sana kujibu, lakini hili sasa ameamua kuthibitisha wale wote ambao mnahisi amefeki birthday, amefeki jina lake, amefeki umri wake, amefeki birthday. Tarehe 7 mwezi wa 7 ndo kazaliwa jamani. Mbona hivyo? Au mnataka naye azaliwe tarehe ambayo haieleweki? Kwa kuwa ni 7/7 basi mnaona sio tarehe yake, wewe sijui amefeki na mambo mengine kama haya. Anyway, mambo ni mengi, muda mchache sasa. Tunachotaka tu kusubiri ni kwamba hiyo siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 kwamba ni kitu gani ambacho kita happen katika huko Mlimani City, kwa sababu hata kwenye page ya yule mume wa Mama Dangote yule Larry amekuwa akiposti sana kuhusiana na tarehe hiyo na kusema kwamba kama aini anaisubiri kwa hamu kwamba ni kitu gani kita happen. Alafu sielewi kwa sababu hata photoshoot wamechukua, sasa sielewi kama na Mama Dangote naye atafanyiwa kitu fulani au ni vipi, kwa sababu kwenye ile Curve Flare tangazo lao ile la promo ameonekana by Tanasha na Mama Dangote, ina maana kama wao ndo walengwa husika wa hiyo siku. Sasa tujui ni kitu gani ambacho kitatokea jamani, tuendelee tu kusubiri, tuendelee kusubiri kwa hamu, lakini ndo hivyo bana. Hii kapo ambayo watu wanaidisidisi sana sasa hivi imefikia mahali pazuri, hatuelewi birthday tu itafanyika? Hapana, kwa kweli huenda kuna kitu kingine ambacho kitaenda ku happen. So nasi pia tunasubiri kwa hamu. Najua hata wewe pia mwenzangu unasubiri, lakini kama na wewe mwenzangu vile vile ni mmoja wapo kati ya watu wanaomdisi I mean Tanasha, naomba tu uache, sababu ndo hivyo kasha tuita wajinga, mafool na mambo mengine kama hayo. So inabidi tuwe wapole jamani, tuendelee tu kuendelea tu na mambo yetu, sio kudisi watu wengine na mambo mengine kama hayo. So issue ndio iko hivyo, muda wangu. Ikiwa watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba oh, ikapo tunaipa miezi michache tu, sijui hata miezi 6 ifiki, sijui mwaka ifiki, lakini ndio hivyo watu wameamua kuonyesha mapigo, yani watu wameamua kujibu kwa vitendo. Unajua siku zote bana, mtu akikwambia kwa maneno, wewe mjibu tu kwa matendo, kuna anafyata domo lake. Na hivyo ndo hivyo sasa, mwaka unaelekea na mambo yanazidi kushine, mambo yanazidi kunani, yani unajua kuna lolokuwa na disi kwamba wao harusi huenda itafungwa bomani, sijui hata kama ifungwe wapi, hata kama ni pangoni, ndio hivyo, ndoa ishafungwa, ndoa itafungwa, mambo mengine kama hayo, no matter wana dini tofauti au ni vipi, kwa sababu Tanasha alishakiri kwamba dini yake haiwezi ikasambaratisha uhusiano wao na wala hawezi kubadili dini kisa mahusiano. Sasa hebu wewe just imagine, kwa kuna mambo ambayo kidogo amekubaliana. Alafu kitu kikubwa ambacho nimeamini kwamba Diamond kampenda Tanasha ni kwamba Diamond alishakiri kwamba hawezi kudate na mtu ambaye ana career naye moja, yani kama yeye ni mwimbaji alafu mpenzi wake vile vile awe ni mwimbaji. Alisema hawezi kufanya kitu kama hicho. Ila kwa Tanasha bana, mikono nyuma, yani ni kwamba amemruhusu Tanasha kufuata yani passion yake, yani kwamba passion yake ni muziki na amemwahidi kumsupport, japokuwa kitu kama hiko alikuwa hakitaki kabisa kabisa katika maisha yake na mambo mengine kama hayo. Lakini Diamond amekuwa mpole, kwa kuwa mtu ni passion yako, ndo mtu ndo unapenda kuwa hivyo na unapenda uimbaji, kwa nini mimi na nini na nini nani mpaka nikukataze na mambo mengine kama hayo. Kwa amemsupport. Alafu mbaya zaidi watu wote ambao karibia wote ambao wana date na Diamond mbona ni waimbaji? Kwa sababu ukienda kwa official link hivyo yani ni mwimbaji na video vixen. Ukienda kwa Hamisa Mobetto sasa hivi tayari ni mwimbaji. Kwa Zari tayari alishatoa nyimbo zake zamani tu. Unajua, so asilimia kubwa labda nani Wema Sepetu labda ndio kwenye uimbaji hayupo, ila asilimia kubwa ya watu ambao walisha kudate na Diamond Platnumz ni waimbaji, na ila hawakukaa kihivyo kwenye mziki kama alivyokaa stable huyu nani Tanasha. Yani ni kwamba amedhamiria kweli kuimba na ana kitu cha tofauti, hata ukisikiliza sauti yake na mambo mengine kama hayo utakuja kusikia kitu. Lakini story ambayo iko inazungumziwa sana ni hivyo, watu wamemdisi Tanasha kwamba amefeki jina, amefeki tarehe, amefeki mwaka wa birthday yake na age yake, kwamba hajazaliwa 95, ina maana hana miaka 24. Tarehe 7 mwezi wa 7 kama mtu amezaliwa 95, ina maana anaenda kutimiza miaka 24. Serious? Tanasha na 24. Ya bana, kumbe Tanasha tumepishana kidogo tu. Yeah. Bana, iko hivyo jamani. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na hii habari? Na kuachia huru wa kudrop comment yako, like na kushare pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.